Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika darasa letu la neno la Mungu ambalo tutakwenda kujifunza mambo ya msingi na ya muhimu ambayo tunapaswa kuyafahamu kama vile ambavyo Kristo anatamani kanisa lake lipate kutembea katika ukamilifu na katika ujasiri katika kumwakilisha yeye hapa duniani. Na leo tutakwenda kuangalia juu au kuangazia juu ya kitu kinachoitwa mamlaka ya Kristo ndani yetu sisi au mamlaka ya Kristo ndani yako. Na Kristo alipokufa pale msalabani baada ya kufufuka, kuna mamlaka ambayo au nguvu ambayo aliiacha ama aliiweka ndani ya mwamini, ili huyu mwamini ambaye amemwamini yeye aweze kuishi maisha ambayo ni ya ushindi hapa duniani. Na tutaangalia hasa mamlaka ni kitu gani au mamlaka ni nini. Mamlaka ni nguvu au haki ya kuongoza au kuamua, kutoa amri ambayo wengine wanapasa kuifuata. Hiyo ni mamlaka, kwamba uwezo wa kuweza au nguvu au haki ya kuongoza, kuamua, kutoa amri ambayo wengine wanatakiwa kuifuata. Maana yake mtu mwenye mamlaka anayo nguvu ndani yake, lakini pia anayo haki ndani yake ya kutamka jambo na wale ambao walioko chini yake kuweza kulitekeleza ile jambo. Na mamlaka ni zaidi ya kuwa na nguvu. Maana yake mamlaka pia inahitaji kitu kinachoitwa haki. Maana yake ni kwamba mtu anaweza akawa na nguvu lakini mtu asiwe na haki. Kwa hiyo mtu anaweza akawa na nguvu peke yake lakini haki asiwe nayo. Na haki ndio inayompa mtu kuweza kuwa na mamlaka. Mfano, mtu anaweza akawa na nguvu lakini asiwe na mamlaka. Ni wengi ambao wana nguvu kuliko rais, lakini hao watu hawana mamlaka kama alionayo rais. Ukiangalia hata mtu yule ambaye anamlinda rais nyuma, ambaye ni bodyguard, kiuhalisia ni kwamba yule mtu ana mafunzo kuliko rais, ana nguvu kuliko rais, lakini yeye akisimama kutoa tamko, hilo tamko halina nguvu kama rais yeye mwenyewe akisimama na kutoa tamko. Japokuwa rais hana nguvu, lakini yeye ndani yake anayo mamlaka. Kwa hiyo mamlaka inahitaji haki. Maanake mtu anaweza kuwa na nguvu kama nilivyosema hapo mwanzo, lakini akawa hana mamlaka. Maanake mamlaka, maana yake ama maana halisi ya mamlaka ni kutawala juu ya kitu fulani au juu ya eneo fulani. Kwa hiyo mtu mwenye mamlaka maana yake anatawala katika maeneo fulani. Kwa hiyo mfano halisi ni kwamba polisi ana haki ama ana wajibu wa kulinda sheria, na kama mtu akivunja sheria, maana yake polisi huyu ana haki ya kuweza kumchukulia hatua yule mtu na kumwadabisha, wakati mwingine hata kumfunga au kumpeleka katika vyombo vingine, kwa sababu hiyo polisi ana haki ndani yake. Anapoona kuna mtu ana uvunjifu wa sheria, haijalishi yule mtu atakuwa na nguvu nyingi kiasi gani, lakini bado kwa sababu polisi ana mamlaka ndani yake, ataweza kumshika yule mtu na mwisho wa siku atampeleka katika eneo ambalo anastahili kupelekwa. Kwa hiyo kila mwamini ana mamlaka, maana yake ana haki ya kutoa amri na hiyo amri ikaweza kutekelezwa. Kwa hiyo wewe hapo na mimi tuna haki ndani yetu kwa sababu ya kifo cha Yesu pale msalabani. Maana yake tunayo haki ndani yetu na Kristo ametupa hiyo mamlaka ndani yetu. Maana yake tuna haki ya kuweza kuamuru au kufanya kitu na kikafanyika. Kwa hiyo tutaangalia sasa kwamba mamlaka hiyo tunaipata kwa namna gani au tunaipata vipi mamlaka, na mamlaka hiyo tumeipataje? Maana yake hii mamlaka tayari iko ndani yako, labda huenda kama haujafahamu ama haujajua, lakini ukweli ni kwamba mamlaka hii ipo ndani yako. Kwa mamlaka tunaipata vipi au mamlaka tunaipataje? Mamlaka au haki ya kutoa amri tunaipata kutoka kwa Yesu Kristo. Kwa Yesu Kristo ndiye ametupa mamlaka hiyo ndani yetu sisi. Maana yake mwanzo hatukuwa na kitu kinachoitwa mamlaka, lakini Kristo baada ya kufa na kufufuka kutoka katika wafu na kutufufua na sisi kwa nguvu hizo hizo, maana yake kwamba iko mamlaka ambayo mwamini amepewa ndani yake. Kwa hiyo na hiyo mamlaka inatoka kwa Yesu Kristo, na hiyo mamlaka ni kubwa zaidi ya mamlaka au nguvu alionayo shetani. Kiuhalisia ni kwamba mwamini ana mamlaka yenye nguvu kubwa kuliko Ibilisi, lakini kwa sababu hilo watu wanashindwa kulitambua, wanaona kwamba adui au shetani ana mamlaka zaidi kuliko wao. Wakati mwingine anakaa katika hali ya hofu, wanakaa katika hali ya uoga, wakiona kwamba shetani ana nguvu, shetani ana uwezo wa kufanya chochote katika maisha yao. Lakini huo ni udanganyifu na kuruhusu roho ya uoga kutawala ndani yako. Lakini ukweli ni kwamba mamlaka ulionayo wewe ni kubwa kuliko mamlaka au kuliko nguvu alionayo Ibilisi, na wewe una uwezo wa kumkemea Ibilisi na kumzuia katika eneo lolote lile ambalo wewe unapaswa kumzuia kutokana na neno la Mungu jinsi ambavyo linatuelekeza. Kwa hiyo mamlaka ambayo tunayo sisi, maana yake shetani huko chini yetu. Ndivyo ilivyo maandiko yanavyosema. Tutasoma hapo andiko moja baadaye. Kwa hiyo shetani sio mkubwa kuliko sisi, wala shetani hana mamlaka kubwa kuliko mwamini. Hilo natakiwa liweke katika ufahamu wako kwamba shetani hana nguvu wala shetani hana mamlaka zaidi yako wewe. Maana yake wewe unaweza ukasimama na kutoa amri juu ya shetani na shetani akatii hiyo amri, hata kama ataleta ubishi, lakini mwisho wa siku atatii. Ni sawa na mtu kushindana na kitu kinachoitwa mamlaka. Mtu hata kama awe na nguvu kubwa kiasi gani, lakini hawezi kushindana na kitu kinachoitwa mamlaka, kwa sababu mamlaka ni system ambayo inampa nguvu mtu kuweza kutawala au kuweza kuamuru kitu. Maana yake ni kwamba huyo mtu hata kama ana nguvu nyingi kiasi gani, kama atakwenda kinyume na mamlaka, maana yake ni kwamba atakwenda kinyume na mtu ambaye amepewa hiyo mamlaka, maana yake atakuwa amekwenda kinyume na system yote iliyoko nyuma ya. Kwa hiyo tuchukulie mfano leo hii mtu akishindwa kuheshimu mamlaka ya polisi barabarani, kitu ambacho kinachofanyika ni kwamba ameshindwa pia kuiheshimu mamlaka ambayo imemtuma polisi kwenda kusimama barabarani pale au kulinda haki za binadamu. Kwa hiyo mtu anapo violate au mtu anaposhindwa kutii ile mamlaka ambayo yule polisi anayo, maana yake ni kwamba yule mtu ameshindwa kutii mpaka ile mamlaka iliyomweka pale. Maana yake polisi na mamlaka iliyo nyuma yake vitadili na yule mtu. Maana yake mwisho wa siku yule mtu hatashinda, kwa sababu yeye anapambana na kitu kinachoitwa mamlaka. Japokuwa atakuwa na nguvu huenda za mwilini, lakini bado anaweza asishinde mamlaka. Kwa hiyo watu wengi wanamtazama shetani kama kitu ambacho ni kikubwa na kina nguvu sana. Wakati mwingine watu wanaona ana nguvu kuliko wao wenyewe, na hiyo inaleta kitu kinaitwa hofu. Lakini tufungue andiko moja kutoka kwenye kitabu kile cha Luka ile sura 10 na ule mstari wa 19. Nafikiri pale Bwana Yesu ameelezea ama alisema jambo ambalo tunapaswa kulitafakari kila siku ili liingie ndani ya mioyo yetu liwe na matokeo makubwa. Hapa anasema Luka 10:19, anasema, "Tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru." Tazama andiko hili kwa makini. Anasema, "Tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui." Maana yake kumbe Kristo ametupa amri. Amri kwa lugha ya Kiingereza ukisoma translation anasema "I have been given you authority." Maana yake amri ambayo tukisoma kwa lugha ya Kiingereza hapa anasema "Behold I give unto you power to tread on serpent and the scorpion and over the power of the enemy." Kwa hiyo Kristo ametupa mamlaka ndani yetu, ametupa nguvu ndani yetu ya kuweza kwenda kinyume au kudhibiti kazi zote au nguvu zote za ule adui. Maana yake kwamba sio tumepewa sehemu fulani tu au kidogo ya kuweza kumzuia shetani, lakini katika maeneo yote amesema na nguvu zote. Kwa hiyo power au nguvu zote za ule adui, mapepo na kila kitu anachokifanya, kumbe mwamini amepewa nguvu za kusimama na kuzuia hayo yote. Lakini haya inahitaji mtu kusoma na kuomba roho ya ufunuo ipate kuingia ndani yako ili uweze kuelewa jambo hili vizuri. Kwa hiyo waamini wana mamlaka au Wakristo wana mamlaka, lakini hawajui kama wana mamlaka hiyo ndani yao. Kwa hiyo mtu anayo mamlaka, lakini mtu hajui kama ana mamlaka. Na kama mtu hajui kama ana mamlaka, maana yake ni kwamba ataishi katika namna ambayo hiyo mamlaka hataweza kuitumia. Kwa maana nyingine ni kwamba kama hajui mamlaka alionayo, maana yake hawezi kuitumia, kwa sababu huwezi ukasema unatumia mamlaka ikiwa we mwenyewe haujui kama una mamlaka ndani yako wewe. Haleluya, mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo ikiwa kama haujui una mamlaka ndani yako, maana yake hata hiyo mamlaka ndani yako ipo kweli, lakini hautaweza kuitumia. Haleluya. Kwa hiyo kama mtu hajui mamlaka alionayo, maana yake hajui pia namna, hawezi pia akatumia. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi tunaweza tukasema kwamba inahitaji mtu kutambua yeye ni nani ili aweze kutembea au kutumia mamlaka ambayo Kristo ameiweka ndani yake. Maana yake inahitaji kujitambua, kujielewa wewe ni nani. Na ukishajitambua wewe ni nani, ukijua mamlaka tayari unayo, basi unaweza uka-act. Mfano, Daudi hakutoka kwenda kupambana na Goliath akiwa hajui kama ana mamlaka ya kuweza kumwangusha Goliath. Maana yake kwamba Daudi alijua anayo mamlaka ndani yake ya kuweza kumwangusha Goliath kwa sababu Mungu yuko nyuma yake. Na hiyo ikampa ujasiri nani? Daudi ya kwenda kupigana na Goliath, na kweli akawa amemshinda. Lakini Daudi angekuwa hana huo uhakika ndani yake kama majeshi yote ya Israeli, kwa sababu majeshi yote ya Israeli hayakuwa na uhakika kwamba yanaweza akampiga Goliath. Na ndio maana Goliath alikuwa anasimama kila siku kuweza kuwatukana na kulidhalilisha jeshi la Mungu, kwa sababu jeshi la Mungu halikujua kama lina mamlaka ya kuweza kumwangusha Goliath. Kwa hiyo kama lingelijua ama lingelijua kwamba lina mamlaka juu ya Wafilisti, wakawa na imani hiyo, wangeweza kuwaangusha pasipo hata kumsubiria Daudi. Haleluya. Kwa hiyo Wakristo wengi wanaishi maisha ambayo hawakupasa kuyaishi kwa sababu hawajui kile alichobeba ndani. Hivyo ukijua kile ambacho umekibeba ndani, maana yake ni kwamba utaweza kukitumia, lakini kama usipojua kile ulichokibeba ndani, hauwezi ukakitumia. Kwa hiyo amka, mtu wa Mungu, jue kipi ambacho unacho ndani yako. Haleluya, mtumishi wa Mungu. Ninakuombea katika jina la Yesu, Bwana kufungue uweze kujua kile ambacho umekibeba ndani yako. Wakati mwingine ni stress unapitia, mambo mengi unapitia, ni kwa sababu haujui kitu gani ambacho umekibeba ndani yako. Na shetani anataka uendelee kutokujua hivyo hivyo ili endelee kukutesa katika maeneo ambayo yeye anaona kuwa ni sawa. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni kwamba mamlaka hii inahitaji mtu mwenyewe afanye bidii ili aweze kujitambua. Self awareness inahitaji self effort pia, kwamba kuweza kutimiliza hicho kitu. Maana yake inahitaji bidii ama juhudi ya kujua ni kipi ambacho Kristo amekufanyia ama Kristo amekupa ndani yako, kwa sababu tayari Biblia unayo, neno la Mungu nalo. Kwa hiyo Kristo haji tena kumlazimisha mtu kwamba anataka ajue yeye ni nani, lakini mtu yeye mwenyewe anatakiwa kufanya juhudi na jitihada kuhakikisha kwamba anajua mamlaka au nguvu ambayo alionayo. Haleluya, mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo ni jambo la muhimu na jambo la msingi wewe kufanya bidii sana. Mfano, wapo kabila moja au tuseme jamii moja ya watu wanaitwa Hadzabe. Hao watu wanaishi huko mapolini na jinsi wanavyoishi ni kama watu wa karne ya 17 au ya 18 au tuseme ya 16. Lakini wapo katika karne ya 21, lakini maisha yao ni sawasawa na karne ya 20 na 16 au karne ya 17 mpaka 18. Kwa nini? Ni kwa sababu hawajataka kubadilika kuendana na mazingira yaliyopo katika karne waliopo. Kwa hiyo leo hii hata kama ukiwapelekea kitu kinaitwa simu kule kwao kinakuwa ni kitu cha ajabu. Hawaamini au hawajui kwamba mtu aliyepo Ulaya anaweza kuwasiliana na mtu aliyoko Afrika kwa njia ya simu. Hicho ni kitu ambacho hakijui. Sio kwamba wamezuiliwa kukijua, bali ni wao wenyewe wameamua kujitenga kukaa katika hayo mazingira, waendelee kukaa. Kwa hiyo in fact ni kwamba watakufa mwisho wa siku katika ujinga walionao huo. Hawajui kama kuna sabuni, huenda wanatumia vitu vingine kabisa katika kuoga. Hawajui wakati mwingine kama kuna mafuta ya kupaka baada hivi. Hawajui vitu vingi. Sio kwamba sio kwamba sisi hatutaki wajue, tunatamani wajue, lakini je, wao wako tayari? Kwa hiyo wakiwa tayari watajua, watafundishwa. Hawajui kusoma, hawawezi kucommunicate ama kuwasiliana na watu wengine ambao wanakwenda kule unless watumie ishara, ndivyo hivyo waelewane. Lakini wapo katika karne ambayo imeadvance, imeendelea, lakini wao wenyewe wametaka kukaa katika namna kama hiyo. Kwa hiyo vivyo hivyo na wewe mtu wa Mungu, ukitaka kukaa katika hali kama hiyo hiyo, maana yake ni kwamba utaendelea kubaki katika hali hiyo hiyo na utaendelea kuteseka na maisha yako yatakuwa ni ya shida, kwa sababu haujataka kunyanyuka kujua kipi ambacho Kristo amekiweka, amekiinvesti ndani yako wewe. Haleluya, mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo fahamu kwamba Kristo, jambo la msingi ambalo sasa nataka ulijue hili, na hapa ndipo msingi ulipo, kwamba ukishalifahamu hili litakusaidia sana. Kitu hiki ambacho nataka ukinoti, kama una kalamu na daftari, hebu noti vizuri, kitakusaidia sana. Fahamu kwamba Kristo alipopaa aliacha mamlaka yake katika kanisa. Maana yake alidistribute authority au mamlaka alionayo kwa kanisa. Haleluya. Na mamlaka yote ya Kristo ipo katika kanisa, maana yake mimi na wewe. Kwa hiyo mamlaka ya Kristo ipo ndani ya kanisa. Alipopaa kwenda juu, Kristo hakuhitaji tena kwenda na ile mamlaka, alidistribute kwa kanisa lake. Haleluya. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba tunahitaji kujijua sisi kama kanisa ni wakina nani na tuna mamlaka ipi, ili tuweze kusimama na kuangusha ngome za ule adui ambazo wakati mwingine zinashikilia watu. Wanakuja watu makanisani hawaponi. Tunakaa katika jamii ambazo watu hawabadiliki. Tunakaa na walevi, ni kwa sababu hatujajua. Lakini kama tukijua walevi tunaokaa nao watajua Injili, wataamini Injili na wataokoka. Haleluya. Kwa hiyo tukijijua sisi ni wakina nani, maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 18 mstari wa 18. Tasoma hapo kama una Biblia yako, fungua hapo kwa reference vizuri. Inasema, amin nawaambieni, yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefungwa. Anasema, amin nawaambia, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Huyu ni Yesu anasema. Maana yake ni nini? Kufunga kwa Kiingereza anasema ni bind. Maana yake ni kwamba kuzuia au kukataza. Kwa hiyo kumbe wewe una uwezo wa kuzuia kama kanisa, sisi na wewe binafsi hapo una uwezo wa kuzuia situation ambayo unaipitia katika maisha yako ambayo ni shetani anakutesa nayo, umekaa nayo kwa muda mrefu. Unaweza kuizuia au unaweza kukataa. Maana yake unaweza kukataa mashambulizi yote ya adui yasilete effect katika maisha yako. Lakini anasema kufunga, I mean kufungua, Kiingereza tunasema ni loose, maana yake ni kuachilia. Maana yake ni kwamba kitu ambacho wewe unaweza ukakiachilia hapa duniani, lakini vivyo hivyo na mbinguni umekiruhusu. Maana yake ruhusu ni kuruhusu ama kuachilia. Kwa hiyo chochote ambacho unakiruhusu, chochote ambacho unakiachilia, basi na mbinguni kinakuwa vivyo hivyo. Maana yake kuna nguvu ambayo ni zaidi ya unavyofikiri. Kuna backup au nguvu kutoka mbinguni ambayo inakuwa pamoja na wewe kuhakikisha kwamba inatimia. Na ndio maana rais anapotoa amri fulani, kuna vyombo vya ulinzi ambavyo vina backup ile amri yake iweze kutimilika. Akisema hakuna kutoka nje kuanzia saa 4, maana yake vyombo vya ulinzi vitakwenda ku backup Ile kauli ambayo rais ameitamka, watu wasitoke saa 4. Vivyo hivyo na sisi tunapotamka maneno, kuna backup kutoka mbinguni ambayo inatubackup sisi katika yale ambayo tunatamka. Inahitaji revelation ndani ya moyo wako ili kuweza kuamini au kuelewa vyema. Na ufunuo hauhitaji kupambana, kwa sababu tayari unaye Roho wa Mungu yuko ndani yako. Ni wewe kutia nia na bidii. Haleluya. Kwa hiyo maandiko yanasema kwamba tumeketishwa pamoja na Yesu Kristo. Maandiko ndivyo yanavyosema hivyo. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Waefeso ile sura ya 2 na ule mstari wa 6. Nisikilize pia hapa kwa makini, kuna jambo ambalo nataka uliangalie ama nataka ulifahamu. 2:6 anasema kwamba akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Kwa hiyo kumbe tumefufuliwa na tumeketishwa pamoja na Kristo. Lakini kuna jambo sasa kwamba tumefufuliwa na kama tumeketishwa pamoja na Yesu Kristo. Nataka tuangalie jambo moja lingine hapa la ndani. Tega sikio lako kwa makini ili uweze kuelewa hiki kitu ambacho ninakizungumza hapa. Tutafungua kitabu cha Marko sura ya 16 na mstari wa 19. Marko sura ile ya 16 sura ya mwisho na ule mstari wa 19 anasema, basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Noti hilo andiko, tukasome tena andiko lingine kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 10 na mstari wa 12. Nataka kuna kitu hapo tukipate cha ndani sana ambacho kitatupa kufahamu mambo mengi ambayo Kristo ametamani tuyajue. Anasema katika mstari wa 12, Waebrania 10:12, anasema lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Watu wengi wana mislead ama wanakosea kuelewa hiki kitu kinachotamkwa au kinachozungumzwa. Maandiko yanaposema kuketi mkono wa kuume, maana yake ni kwamba ni mamlaka. Watu wengi wanafikiri kwamba Kristo Mungu yuko hapa, alafu Kristo yuko mkono huu hapa wa kwangu wa kuume. Tafsiri yake sio hivyo. Angalia kwenye vitabu vya wafalme huko, utaona kwamba mtu aliyekuwa na mamlaka alikuwa anakaa mkono wa kuume wa mfalme. Mfano utakuta mfalme mama yake ndo anaketi mkono wa kuume. Maana yake ni kwamba mwenye sauti kubwa katika ufalme akitoka yeye ni mama yake. Kwa hiyo vivyo hivyo Kristo kuketi katika mkono wa kuume wa Mungu, tafsiri yake ni kwamba ni mamlaka ya Mungu. Maana yake ni mamlaka inayozungumziwa hapo. Maana yake ni kwamba ikiwa Kristo ameketi mkono wa kuume wa Mungu, maana kuketi mkono wa kuume wa Mungu kama nilivyosema hapo ni mamlaka. Maana yake ni nini? Mamlaka ya Mungu iko ndani ya Yesu Kristo. Kama Kristo ameketi mkono wa kuume wa Mungu, maana yake kwamba mamlaka ya Mungu iko ndani ya Yesu Kristo. Litambue hilo na ulielewe vizuri. Kama mamlaka yote ya Mungu iko ndani ya Yesu Kristo, turudi kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 6. Turudi hapo tuone, nataka nikuoneshe jambo. Tafakari, usisikilize tu peke yake. Anasema akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Akatuketisha pamoja naye. Maana yake ni kwamba tumeketishwa pamoja na Yesu Kristo. Anasema tumeketishwa pamoja naye. Maandiko mengine anasema tumeketishwa mkono wa kuume wa Kristo. Maana yake mahali alipo Kristo na sisi tupo hapo. Nataka uelewe jambo moja hapa. Kama tumeketishwa pamoja na Kristo mkono wa kuume, maana yake mamlaka ya Kristo iko ndani yetu sisi.
Haleluya! Manake kama Kristo ameketi mkono wa kuume wa Mungu na sisi tumefufuliwa pamoja na Kristo, tumeketi pamoja na Kristo, manake mamlaka yote ya Mungu iko ndani ya Yesu, na mamlaka ya Yesu Kristo, kwa kuwa tumeketi pamoja naye sisi pia, manake ni kwamba mamlaka ya Kristo iko ndani yetu. Si ajabu Kristo anasema kwamba aniaminie mimi atafanya kazi zilizo kubwa zaidi ya hizi ambazo mimi nimezifanya, kwa sababu ile nguvu na uwezo wa Kristo uko ndani yako. Kwa ni jambo ambalo natamani ulifahamu na kulielewa, ili usiendelee kukaa katika namna ya mateso, ili usiende kukaa katika namna ya hofu na mashaka na uoga, kwa sababu Kristo mamlaka yake ameinvest ama ameiweka iko ndani yako. Lakini kama hujui, utakuwa nayo mamlaka kweli ndani yako, lakini haitakuwa na msaada kwako. Maana yake sasa ni hiyo kwamba mamlaka ya Kristo iko ndani yetu. Hivyo mamlaka ya Kristo iko ndani yetu, tunapaswa kufahamu na kubadili mtazamo wetu. Baada ya kulielewa hili na kulifahamu hili, inapasa tubadili mtazamo wetu, jinsi tunavyofikiri na jinsi tunavyoona na jinsi tunavyotazama. Tulikuwa labda ulikuwa unaona kwamba upo mwenyewe, hauwezi kitu, lakini nikwambie kwamba haupo mwenyewe, una mamlaka ya Kristo iko ndani yako. Kwa hiyo Kristo ameketi juu ya falme zote na mamlaka zote, maandiko yanavyosema. Kama ameketi juu ya mamlaka zote na falme zote, maana yake sisi pia tuko far above all principality and power. Maana yake na sisi tuko juu ya falme zote na mamlaka yote kuhusiana na ulimwengu wa giza. We are above. Tunatakiwa kulielewa hilo na kulifahamu, mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo ni jambo la msingi likae katika ufahamu wako, uelewe kwamba una mamlaka ya Yesu Kristo ambayo iko ndani yako. Haleluya. Kwa hiyo mamlaka hizo zote ziko chini yetu. Mamlaka za giza ziko chini ya mwamini. Haleluya. Kwa hiyo kama tumeketi pamoja naye na tumefufuliwa pamoja naye, maana yake tuko mkono wa kuume, tunao mamlaka ya Kristo iko ndani yetu sisi. Ni sasa ukisoma kitabu cha Marko sura ile ya 16 na mstari wa 17. Taomba nisome hapo Marko 16 na ule mstari wa 17. Anasema hivi: na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Haleluya. Daka, kuna kitu kimoja nataka tena nikuelekeze ama nikupe kingine ambacho Kristo alipata pia kunifunulia ndani yangu, kwamba kwa jina langu watatoa pepo, sio kwa nguvu yangu au kwa jina langu mimi po, lakini ni kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu mamlaka ambayo nimeibeba ndani yangu ni mamlaka ya Yesu, sio mamlaka yangu mimi mwenyewe. Haleluya. Kwa hiyo kitu kikikutii wewe kinatii mamlaka iliyoko ndani yako. Haleluya, mtumishi wa Mungu. Bado kuna kitu nataka nikuelekeze kingine hapo. Kwa hiyo mamlaka iliyoko ndani yetu ndiyo inayofanya kazi na sio nguvu zetu sisi. Haleluya. Sisi hatuna uwezo wala nguvu ya kuweza kupigana mapepo na kuyashinda. Hatuna mamlaka au nguvu ya kuweza kuyashinda mapepo, lakini tunayo hiyo mamlaka kwa sababu uweza, mamlaka, nguvu ya Kristo iko ndani yetu sisi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapotoa pepo, unapoomba kuponya wagonjwa, usijiangalie wewe kama wewe. Watu wengi wanaona vitu havifanyi, wanaona maombi yao hayana nguvu, hawawezi kutoa pepo, hawana hiyo mamlaka ndani yao, kwa sababu wanajitazama wao kama wao. Watu wengi wanawaombea watu, wanaweka mikono kwa wagonjwa, lakini ndani yao wanashaka kwamba mgonjwa wao anaweza asipone kabisa. Sina hakika kama atapona, naweka tu mkono kama mtumishi wa Mungu, kwa sababu anajiangalia yeye kama yeye. Ni kweli, naturally human being hauwezi ukaponya kitu kinachoitwa ugonjwa naturally. Huwezi ukalaza mkono wako juu ya mtu ukapona.
Kama hakuna mamlaka, backup power ya Kristo ndani yako. Haleluya, mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo unapotoa pepo, unapoombea wagonjwa, unapotamka kitu chochote, nataka kufahamu jambo moja kwamba usijiangalie wewe, angalia mamlaka iliyoko ndani yako inayotenda, kwa sababu mamlaka ya Kristo ndio inayotenda kazi ndani yako. Haleluya. Kwa hiyo usijitazame wewe na kujiona mnyonge. Unapomwombea mgonjwa, amini kwamba mamlaka ya Kristo iliyoko ndani yangu inatoka kwenda kumponya huyu mtu. Maandiko anasema wanaomwamini Kristo mito ya maji ya uzima itatiririka ndani yao. Maana yake ni kwamba uweza, nguvu ya Kristo wewe unayemwamini iko ndani yako. Mito ya uponyaji iko ndani yako. Liamini hilo. Usijiangalie wewe kama wewe. Angalia kuna kitu ambacho Kristo amekiweka ndani yangu mimi. Haleluya. Kwa hiyo ndani yako angalia, unapoombea mgonjwa, jua uweza wa Kristo ulioko ndani yangu, mamlaka ya Kristo iliyoko ndani yangu ndio inayomponya huyu mtu. Usikae kuanza kushindana na ufahamu wako kwamba uende kawa ni kweli, uende ikatokea. Hapana, amini kwamba mamlaka ya Kristo iko ndani yako. Unapotoa mapepo, usitoe pepo kwamba wewe una nguvu za kutoa pepo. Toa pepo ukijua ninao mamlaka ya Kristo ndani yangu na nina haki mimi ya kutoa pepo. Nimesema huko mwanzo, mamlaka ni haki. Maana yake wewe una haki ya kutoa pepo. Maana yake una haki ya kutoa pepo, maana yake una nguvu, pepo linatakiwa likutii wewe. Na tutaki kutumia nguvu nyingi of course katika kutoa mapepo. Haleluya. Kwa sababu ni mamlaka ambayo iko ndani yetu sisi. Kwa hiyo watu wengi wanafeli kwa sababu wanajiangalia wao wenyewe. Haleluya. Kwa hiyo kwa mtu ambaye amemwamini Kristo, hata mauti pia haina nguvu juu yake. Magonjwa hayana nguvu juu yake. Maana yake tulifufuliwa pamoja na Yesu Kristo. Na kama tulifufuliwa pamoja na Yesu Kristo, maana yake kifo hakina nguvu ndani yetu. Haleluya. Ndio maana muamini au Mkristo hafi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema anayemwamini yeye ajapokufa huyo mtu anaishi. Kwa hiyo magonjwa, laana hazina mamlaka ama hazina nguvu ya kuendelea kustawi katika maisha yako. Magonjwa, umaskini, laana, mikosi na mambo mengine yote hana mamlaka ya kuendelea kukaa ndani yako wewe. Kwa kuwa umepitia katika ugonjwa kwa muda mrefu, unapita katika stress za muda mrefu, juu utatoka vipi? Acknowledge, tamka, zungumza mamlaka iliyoko ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaenda kuona andiko moja la mwisho kabla ya kumalizia. Fungua kitabu cha Galatia sura ya 3 mstari wa 13. Wagalatia sura ya 3 na ule mstari wa 13. Anasema hivi: Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Haleluya. Maandiko anasema Kristo alitukomboa katika laana ya torati. Sasa hapa inatakiwa pia tamani ulifahamu jambo moja. Tumekombolewa kutolewa katika laana ya torati. Maana laana ya torati maana yake ni kwamba laana ya torati maana yake ni yale mabaya yote ambayo yalikusudiwa kutupata sisi tunapofeli kutimiliza sheria za Mungu. Haleluya. Maana ya laana ya torati ni kushindwa kutoyafanya yote ama kutokuyatii yale yote ambayo Mungu alikusudia sisi tuyapate, ambayo alikusudia tuyafuate. Na ndio maana maandiko yanasema amelaaniwa, amelaaniwa. Lakini maandiko yanasema yeye alikuja akatwaa magonjwa yetu, laana na kila kitu, Sisi tukabakia tupo huru. Haleluya. Manake umaskini, magonjwa na vitu vingine vyote ni laana. Soma kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura 28. Utaona laana zinazotajwa pale. Utakuta kuna ugonjwa, utakuta kuna umaskini, utakuta na mambo mengine yako, magonjwa, umaskini na mauti. Kristo ametukomboa kututoa katika hizo zote. Haleluya, mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo utaona kwamba magonjwa, umaskini na kila kitu, hayo sio sehemu ya maisha ya mwamini. Wala usitoleleti na kukubaliana na kitu kinachoitwa magonjwa katika mwili wako. Haleluya, mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sikubaliane na magonjwa ambayo yanakaa, umaskini wa kupindukia. Hapana. Maandiko yamesema kabisa kwamba Bwana atatubariki kazi za mikono yetu. Maana yake Bwana amekusudia kumbe tupate kazi. Lakini mtu anasema, anakaa anasema, labda Mungu hajakusudia mimi nipate kazi, nitaendelea tu kukaa hivi hivi, sitafanya kitu chochote. Basi maisha huyo mtu anakuwa ni mabaya, maisha huyo mtu anakuwa ni ya kutisha. Na ndio inaonekana kwamba ukikaa katika Ukristo basi Wakristo siku zote ni maskini, lakini sivyo. Kristo alisema atatuzidishia mara 100 hapa hapa duniani. Kwa hiyo hali hata ya kifedha ulionayo usitoleleti ukakubaliana nayo kwamba ni hivi tu Wakristo ndio njia inayotupasa kupita. Hapana. Haleluya. Maana yake ni kwamba tumeahidiwa, si kwamba tutakuwa matajiri, lakini hata tupungukia katika eneo lolote. Maana yake tuna utajiri wa rohoni, lakini tuna utajiri pia wa mwilini. Kama fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Kwa hiyo sikubali kuona hali ulionayo ya kimaisha hairidhishi. Usichukulie kwamba ni hivyo tu, ni Mungu amekusudia mimi niwe wa hivi hivi, niwe maskini, najua nitakuwa tajiri baadaye. Ni kweli, lakini Mungu hajakusudia uishi kama ombaomba hapa duniani. We reign as a king. Tunatawala ama kumiliki kama wafalme pia. Haleluya, mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo ni haya machache ambayo nitamani kukushirikisha siku ya leo, na basi ikiwa umesikiliza na kusita tena, rudia audio hii kusikiliza. Naamini kuna kitu kikubwa utakipata zaidi ndani yako. Bwana Yesu akubariki sana, na nitaomba kwa uchache. Baba, ninakushukuru Mungu wetu mwema kwa somo ambalo umetupatia katika siku ya leo hii kwa ajili ya kujifunza maneno yako ya uzima. Baba, ninamwombea mtoto wako huyu Bwana katika haya aliyoyasikia leo, ninaomba Baba akapate kuact katika authority, mamlaka iliyoko ndani yake. Asikae tena katika hali ya utumwa na hali ya unyonge. Baba, akapate kumfungua macho yake Bwana, akapate kujua mamlaka na nguvu ambayo umeiweka ndani yake Baba, akapate kuelewa na akapate kujua na akapate kusimama imara katika jina la Yesu. Mateso na vilio ndani yake vikaishe kuanzia sasa katika jina la Yesu. Apate kuamka mahali hapo alipo, mfungue macho yake Bwana, akapate kuona mamlaka iliyoko ndani yake, akapate kutembea katika mamlaka iliyoko ndani yake Bwana. Ninakushukuru Mungu wangu mwaminifu Bwana, ninasema asante. Ninaomba zidi kumfunulia ya kwamba mamlaka yako Bwana iko ndani yake. Mamlaka yako Bwana ya kwamba iko ndani yake. Baba, ninaomba upate kumfunulia hayo Bwana, kama vile ambavyo wewe umeketi mkono wa kuume wa Mungu, nasi tumeketi mkono wako wa kuume. Mamlaka yako iko ndani yetu, nasi tunakiri mamlaka hiyo iko ndani yetu, nasi Baba hatutatembea tena kama watu ambao ni wanyonge katika dunia hii Bwana. Ninamwombea mtoto wako akapate kusimama imara na akapate kushinda katika kila eneo Bwana. Ninaomba nikiamini yote ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.